Yarana yo ampinde nambake mumo.
Yowampinde.
Ha? Ye momwe. Habari ya momwe ya yo ampinde yonge sawa. Kwanza nianze kwa kuwashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Wanampambaa, hakika mnanifurahisha sana kila nikija hapa.
Kabisa.
Mwinango ya Geremi. Asanteni sana, wanawashukuru sana sana. Na Mungu aendelee kuwapa moyo huo.
Amen.
Na zaidi Mungu namba ule rangi. Tuona naona yana. Hii ni jeuri ya Mpambaa hii.
Okay.
Ha? Nimerudi kutoka bungeni. Nimesema nije niwasalimie, niwatembelee, niwajulie hali Bwirambuye. Lakini kabla sijasema ya kwangu ambayo nimekuja nayo, niombe nichukue muda wenu mchache niwashukuru sana wanampambaa kwa uzao wenu mwema, uzao wenu mzuri. Mmezaa kijana mzuri, mmezaa kijana mwema, mmezaa mtu ambaye pamoja na kwamba hakai na sisi, alishaondoka hapa muda mrefu, lakini moyo wake, akili zake na nguvu zake bado anapenda zibaki hapa Mpambaa. Marekani ni nchi ambayo imeendelea sana duniani. Ndio nchi inayoongoza kwa uchumi, kwa maisha bora. Ni nchi inayoongoza kwa kuwa na maisha bora duniani. Lakini pamoja na kuyaonja matunda hayo ya maisha hapa duniani, ndugu yetu huyu Mzee Loya, Mzee Loya nakuomba bwana uje hapa, maanake naona huyu jamaa anakusumbua, hatuwezi kumsikiliza. Naomba usimame hapa mzee wangu,
Anakumbuka nyumbani.
tuendelee kumwombea huyu mzee mema hapa duniani, ampe umri mrefu, amng'arishie uso wake kama unavyong'aa hivi, na hizi nywele ziendelee kuwa nyeupe zote, ili kichwa kiendelee kung'aa. Maisha anayokula kule duniani. Marekani ni nchi iliyoendelea sana, ina maisha yote mazuri. Naamini huyu mzee kwa maisha anayoishi kule Marekani angekuwa ni mtu mwingine, wala asingekumbuka kabisa kurudi Mpambaa. Aje kusukia sesekunu asukia mimbe asukia ogawowe afa waki huyu mtu kulana mehanya na umma wenyewe wanafanya hivyo kulo kurenda huo, lakini bado anasema mimi siwezi kuridhika mpaka nione ndugu zangu kule Mpambaa wao wanaishi maisha mazuri. Ninakushukuru sana mzee wangu, mzee Loya. Mungu aendelee kukupa moyo huo, aendelee kukupa umri, aendelee kukupa mahaba hayo ulionayo na sisi ndugu zako, ili na sisi tuonje maisha mazuri kama wao wanavyoishi kule Ulaya. Mimi Sema tu kwa sababu ya muda, lakini kwa mara ya kwanza nilikutana naye mtandaoni, kwenye simu, kwenye internet. Mimi nilianzisha umoja wa Wanasingida Kaskazini kokote duniani, waliko kokote duniani, Singida Kaskazini. Huo umoja upo mpaka leo na mimi bado ni kiongozi wao. Unaitwa Waendelee. Tulishaleta na madawati hapa. Ndio nilikokutana, ndio nilikomuibua huyu bwana huko. Tukawa tunawasiliana kwenye mtandao. Mwaka 2006 tukawa na mchango wa kuchangia madawati. Kulikuwa kuna shida ya madawati kwenye shule zetu za msingi. Tulitengeneza madawati 1055. Na yeye alituchangia madawati mangapi?
Kama 100, 200 hivi.
Alituchangia karibu madawati 200 yeye peke yake. Huyu ni mtu wa Rulino huyu. Huyu ni mtu wa Konjono huyu. Nikumutiele marene machane lombe. Ili Mungu endelee murenda uli. Endelee muhumbucha, endelee mubariki. So kumujale na riziki nyingi akukumbukweni sasa. Nisokishikwa njaa kwa shida kuko na hiyo kukumbukwa. Anachopata anabakisha, anatutupia na sisi. Asante sana mzee wangu. Mungu akubariki sana. Tunakushukuru sana. Ameweza kutufanyia kitu hiki. Kwa nini asingempa mzee wake? Mzee baba yuko wapi? Mzee mbe
Mbele
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwa nini asinge, si ana ndugu zake kwenye familia yake? Kwa nini asingewapa huko? Kwani hela si angetuma kwenye simu, bwana chukua ukale huko unachotaka. Kanunue gari, kajenge nyumba nzuri. Lakini akasema ngoja tutengeneze kwa ajili ya Wanampambaa wote wanufaike. Munyampaa gogolomba wangu endeleo wangu na moyo huo. Asante sana. Tunakushukuru sana. Soko Munyampaa ojo se wanaowapenda mama zao, wanaowapenda baba zao, wanaowapenda watoto wao, wanaowapenda wajukuu zao, wasituache peke yetu. Kile Mungu anachowaruzuku waje watuunge mkono, tuungane mkono, tushirikiane, tupeleke maendeleo mbele, tuijenge wilaya yetu, tuijenge Mpambaa yetu, na yenyewe ineemeke, iwe ni ardhi ambayo ni kimbilio kwa kila mmoja. Ndugu zangu Wanampambaa, maendeleo ni mchakato, hayawezi kuletwa na mtu mmoja, lazima tushirikiane. Ndio maana sisi leo tumekuja hapa, tuko na mheshimiwa mwenyekiti wa chama wa kata, tuko na katibu, tuko na mwenezi, mpaka na balozi yupo, si ndio? Mpaka na mwananchi wa kawaida, si tuko hapa tunazungumza maendeleo. Tuko na diwani wetu, tuko na diwani wetu Murana bodaboda eh? Ha? Ha?
Murana Silanka.
Silanga, mosilanga eh?
Mwasilanga.
Mulemu sana mugosi oyo. Endelio mukwarela, mulevi. Unkhowe asimu mpaka saa 8 ori. Ongumula Bilali nkhowe asimu rikombi yane. Ndugu benjana ne ana chupukizi chama kigenda angala. Gende leo hanga apiga kula. Huyu patikana ori saa 8 ori. Mambo ambayo nimekuja nayo. Moja ni fedha kwa ajili ya daraja la Mpambaa. Tumepata shilingi milioni 650 alizisema mheshimiwa diwani. Lengo ni kuja kuliboresha lile daraja liinuke. Barabara si mnaona tumeitengeneza kuanzia kule. Sasa shida ni hapa. Na siku ile tulikuja tukaitoboa enda pako Gihonda, ndio? Nani Ogenyampundu are Ogekhonda. Ogenyampundu sio Kinampundu, Ogenyampundu. Kare mpaka Ogenyampundu. Rungwe ribyo jako nono. Sasa rungwe kago le rede ni daraja le lihumbuke lihondio lando rede kembule rede kemuchando sasa kila wiki. Lakini bado kuna kwenye suala la tozo, na nawaambia vitu ambavyo nimekuja navyo kutoka Dodoma. Mwaka jana mlikuwa mnalia tozo tozo tozo, si ndio? Ni waroma hela, ni warumiwa hela na Adam mwenyekiti wa kijiji.
Waniletee bajeti kwa ajili ya kukamilisha lile jengo. Waniletee na maombi ofisini kwangu. Mimi si mbunge, nina mfuko wa jimbo. Kwa hiyo nitatoa pale kwenye mfuko wa jimbo kwa bajeti watakaoniletea ili ije ikamilishe yale madarasa pamoja na ile ofisi. Lakini pale pale nitakwenda tena sasa hivi ninakwenda Mgori. Hapa nilipo ninakwenda Mgori. Ila Ngorumbo.